Maombi ya kitaifa kila mwaka yamefanyika leo huku vinara wa serikali wakifanya hima kuhakikisha kwamba doa za ndoa yao katika Kenya Kwanza hazionekani machoni pa umma. Rais na naibu wake wamedhihirisha uelewano licha kelele za nyuma ya pazia zinazojitokeza kwa wiki tatu zilizopita. Mariana Muli ana taarifa hiyo kwa undani.
Miondoko na densi hapa na kicheko cha kuashiria umoja na raha pale.
It put us back here under a lot of immense pressure.
Ni katika ibada ya kila mwaka ya maombi ya kitaifa, ikiwa ni makala ya 21. Ndoa ya wakubwa Kenya Kwanza imekuwa ikitikisika kwa wiki kadhaa sasa, lakini leo kila mdau alihakikisha kwamba aibu za ndani zimefunikwa kwa gumzo hapa au tabasamu pale.
That something will happen in this country.
Vinara wakuu Rais Ruto na naibu wake wakiandamana sako kwa bako. Mbunge wa Mugirango Kusini Kiranja wa Wengi alishika bomba la kunasa sauti. Usikumbuke ubora udhaifu wa sauti yake.
That something will happen in this country.
Maspika wa bunge yote mawili walikuwa hapa kama makamanda wa bunge wao.
Any of you who has been fading in your hopes, renew, rekindle, rejuvenate, and redirect your hope.
Naibu rais alikiri kwamba bila dua ndoa itaingia doa.
President William Ruto and I were prayed into office by the people of Kenya, and our administration continues to thrive, arising from prayers from the people of Kenya.
Wakati huo huo alitubu kwamba ndoa yao imejaa furaha kedekede.
Senator Dan Maanzo. At this point in time, Your Excellency, allow me to invite.
When you are walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure that we emulate the president.
Naye Rais William Ruto akithibitisha uzuri wa maombi, aliomba viongozi kufanya kazi kwa pamoja kuijenga nchi.
I'd like to
I ask all of us to have the courage to do the right thing, however difficult it is. It is the only way we can pull our country and take our country into the future.
Wapambe wao katika Kenya Kwanza walikuwa na kauli zao pia.
I do not know why people are struggling to push debate towards that direction. There is no rift in the ruling coalition.
Maombi ya kitaifa hufanyika kila mwaka, huku kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kujenga matumaini. Mariana Muli, NTV.